Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz bwana amekuwa akishutumiwa huko mitandaoni. Diamond bwana amekuwa akishutumiwa huko mitandaoni kwa vitu tofauti tofauti, na kitu cha kwanza kabisa ni kuhusiana na issue ya muonekano, na hili sio kuwa swala la kwanza kuliona kwamba Diamond watu wanamsema vibaya kuhusiana na muonekano, mambo ya style, fashion na vitu vingine kama hivyo, kwamba huaga anapenda sana kukopi. Na sio tu kwamba anakopi fashion, watu wengi sana pia wamekuwa wanasema kwamba anakopi mpaka style ya kuimba, anakopi nyimbo, beat, melody za wasanii wengine hususan kutoka Nigeria. So hilo swala bwana limejidhihirisha tena kwa mara nyingine, ambapo Diamond sasa hivi tena amebadilisha style ya nywele na imekuwa ni gumzo tokea siku ya juzi katika sherehe ya Haji Manara, ni kwamba Diamond alionekana akiwa amekuja na style nyingine kabisa ya tofauti ambayo hatujawahi kuionaga hapo before. Na style ambayo Diamond Platnumz bwana amekuja nayo ni dread fulani hivi, dreadlocks ambazo ni ndefu kidogo, tofauti na hapo zamani alikuwa anawekaga fupi fupi na nini, lakini hizi hapa ni ndefu kidogo na ni nyeusi, achana na zile ambazo zilikuwa zina rangi ya brown ambazo watu wakaanza kumuita Asake wa Tandale kwa sababu zile alikopi kwa Asake kutoka Nigeria. Unaona? So Diamond watu wakasema kwamba alisuka dread zile za brown ambapo watu wakamuitaga Asake wa Tandale. Sasa this time around bwana wanamuita Quavo kutokana na kwamba Diamond bwana amesuka dread ambazo zinafanana kabisa na dread za msanii au rapper maarufu sana kutoka katika kundi la Migos kutoka Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Quavo Huncho. So imekuwa ni big deal na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia hiyo, na kumekuwa na picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha Diamond akiwa karibu, okay, wameweka picha ya Diamond na Quavo na watu wanasema kwamba Diamond amekopi style ya nywele kutoka kwa Quavo. Hapa kuna mtu amesema kwamba alafu mbona kama Diamond nuru yake imeanza kupotea, yani mvuto amekuwa hana kabisa, au nyie mnaonaje? Huyu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ni muda wa Quavo kujulikana sasa kupitia Diamond Platnumz. Okay, kwa mtu anasema bwana sio kama Quavo bwana, hapo ni kwamba amekuwa kama Quavo kikuu wa kikuu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana nyie wabongo hamjui kukuza, anasema kwamba hamjui kukuza vitu vya kwenu. Yaani sisi wa Kenya tunatamani sana Simba angekuwa wa kwetu huku na hamjui kabisa kumtunza huyu jamaa. Okay, huyu ni Mkenya ameandika hivyo, anaona wabongo kila siku wanamuandama Diamond Platnumz, wanatamani kwamba Diamond angekuwa ni Mkenya, wangekuwa wanamkubali kweli kweli. Okay, kwa mtu hapa bwana Asake kaumia sana baada ya kumuona aliyekuwa anamuiga kahamia kwingine, wakati alikuwaga anajipanga kuja na staili nyingine ili aone kama ataiga. Umeona wabongo hao wanaendelea huko kumwandama Platnumz. Okay, kwa mtu mwingine bwana Simba atakiwi kusuka, maana Estokizi naye pia amesuka kama hivyo, ila hawajasema akisuka yeye tu basi inakuwa ni issue. Of course hii style pia ya Estokizi, yule producer wa Diamond Platnumz, naye pia ana style kama hii ya nywele na watu walinyamaza kimya, lakini Diamond celebrity mkubwa amesuka hivyo, ameanza kuangalia hii atakuwa amekopi wapi, na wakagundua kwamba amekopi kwa Quavo kutoka Marekani, rapper wa Migos. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana hivi Watanzania kumuita Quavo, hivi Watanzania wameshaanza kumuita Quavo wa Tandale. Kwa mtu anasema bwana Asake wa Bongo sasa hivi amekuwa ni Quavo wa Bongo. Kwa mtu anasema bwana Quavo wa Tandale. Kuna mtu anasema bwana labda huyu atakuwa ni Quavas sio Quavo. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana okay. Haya, kwa mtu anasema bwana Diamond kama DJ Omi Crazy. Okay, ya hii style pia vile vile Omi Crazy naye pia amesuka. So ni style ambayo ni watu wengi sana wameisuka, lakini watu moja kwa moja wameifananisha hii na ile ya Quavo kutoka Migos. Okay, haya. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimekuja kutrend ni kwamba Diamond bwana, pamoja na hiyo style yake ya nywele, ameposti picha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha mpya takriban 10 hivi, na pia vile vile amepromote show yake ambayo anaenda kufanya hivi karibuni huko Uganda. So lakini katika hizi picha bwana amevaa suruali fulani hivi. Kuna outfit ambayo ameivaa Diamond bwana, watu wameanza kuidiscuss. Lakini hapa pia wameifananisha na outfit ambayo alikuwa ameivaa Burna Boy usiku ambao alikwenda kuperform kule London. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Diamond pia amekopi tena style ya mavazi kutoka kwa Burna Boy. Bwana, watu hawa wabongo bwana wanamfuatilia Diamond kila kitu anachokifanya na wanakizungumzia. Sasa hapa sasa ametoka kwenye nywele, wamesema kwamba sasa nguo ambazo amezivaa Diamond Platnumz bwana ni nguo ambazo amekopi hiyo style ya hizo nguo kutoka kwa Burna Boy. Bwana, na picha pia zimesambaa vile vile.
Sasa hata style ya nywele nao pia ukiangalia Burna Boy ya sasa hivi na ya Diamond kama pia vinafanana kwa namna moja au nyingine. So sijui napo pia atasema kwamba sio Quavo ni Burna Boy au vipi. Lakini hapa kuna page wameandika hapa chini kwamba bwana, kuna sehemu nimepita nikakuta watu wanamjadili Diamond, wanasema kwamba eti hizi outfit ambazo amezivaa amemuiga Burna Boy. Okay? Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hapo Burna Boy ndio aliyemuiga Diamond Platnumz kwa sababu Mondi picha zina siku, ila hizo za mjeshi wa Kongo alizivaa London. Au mnajifanya mmejisaulisha. Kwa sababu bwana, hata Burna Boy pia amemuiga Diamond kwenye kuingia kwenye mziki. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kwa nini isiwe Burna Boy ndio aliyemuiga Diamond? Kila kitu mnasema Diamond yeye ndio ameiga. Kwa nini mnakuwa hivyo? Acheni utoto na dharau. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, heshimu cha kwako. Diamond na Yanga ndio vitu ambavyo vinaheshimika sasa hivi hapa Tanzania. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, wabongo bwana, mnaboa. Kwa nini msiseme kwamba Burna Boy ndio aliyemuiga Chibu? Umeona bwana, kuna watu hapa pia wamejitokeza kwa ajili ya kumsupport au kumpambania, kumpigania Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hilo pia kitu kingine kuhusiana na hiyo hiyo outfit ambayo ameivaa Diamond Platnumz ni kwamba amevaa buti. Yaani amevaa hayo manguo ya kumeremeta na koti juu la leather, lakini chini alivaa buti jeusi. Sasa lile buti watu wengi sana ukiliangalia vichapuchapu unaweza ukahisi labda tu ni buti labda la ni yale mabuti ya mvua, lakini hapana, hilo bwana buti ni la Balenciaga. Ushaelewa? Kuna kampuni kubwa sana ya nguo ya fashion huko Marekani inaitwa Balenciaga. Nadhani kama sio Marekani basi ni Italy. Ni kampuni ambayo inatengeneza product hizi luxury product kama vile wakina Gucci, Fendi, bwana Versace na nini. Sasa kuna hiyo kampuni inaitwa Balenciaga na hata hapa Bongo pia ilitrendigi kipindi fulani hivi, lakini bidhaa zao waga ni za gharama. Sasa hilo buti bwana, hilo ndonga ambalo amevaa Diamond Platnumz hapo mguuni, hiyo ni Balenciaga boot na gharama yake ni dola 820. Ushaelewa? Gharama yake ni dola 820, ambapo ukitransform hiyo dola 820 kwenye fedha za kibongobongo chap chap, bwana, ili tuweze kujua kwamba dola 820 kibongobongo sasa hivi kwa rate ambazo zipo sasa hivi ni sawa sana shilingi ngapi, basi moja kwa moja inakuletea kwamba ni almost milioni 2. Umeona? Kwa hiyo ni kama milioni 1,900,000 hivi na elfu sitini na ambapo sasa kama milioni 2 ukifanya approximation, sawa? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba Diamond amevaa Balenciaga Tropa buti za shilingi milioni 2. Kwenye photoshoot mpya ya Diamond Platnumz amevalia buti mpya za Balenciaga zenye thamani ya dola 820 ambazo sana milioni 200,017,922. Ni Balenciaga Tropa Block Heel Rubber Boots Black for Men. Website nyingi sana zimeonyesha kwamba gharama hii kwamba hivi viatu vinapatikana mpaka kwa dola 400 au 500, lakini ukienda kwenye page yao wenyewe Balenciaga vinapatikana kwa dola hizo 820. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako kuhusiana na discussion zote ambazo tumezifanya kuhusiana na Diamond Platnumz na ma outfit ambayo amekuwa akiroll nayo na style zake za nywele. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.